Ghadhabu yao ilichacha walipotaja jinsi Kenya inavyotumia dola milioni 10 kumudu ikulu 7 za serikali humu nchini, na huku wakishindwa kuitimiza ahadi ya kuimarishwa huduma za afya nchini, ahadi waliotia saini huko Abuja mwaka wa 2001 kuwapa sekta ya afya asilimia 15 ya fedha za bajeti ya kila mwaka kufanikisha mahitaji ya afya bora kwa kila Mkenya.
We want the government to do that. That's why we are going to talk to the government to increase that money. And we are also talking to private sector to give money for treatment for HIV and TB and malaria.
Waliwasilisha malalamishi yao kwa hatua kwa waziri wa huduma za afya Anyang' Nyong'o na kumpokeza mapendekezo yao aliyoshinikiza atie sahihi,
Hii si memorandum of understanding, lakini ni memorandum to fund the right to health.
na kisha kuelekea katika ofisi ya Wizara ya Fedha na kutaka haki kutendwa katika makadirio ya bajeti.
We must plan for our money much well. These dollar bills show how much we are spending, allocating to buy military equipment, allocating to maintain state lodges, money that would keep many people onto ARV drugs, money that would keep people onto TB drugs.
Waziri Uhuru is attending to parliamentary committee in parliament. That is why the financial secretary Bwana Mutua Kilaka yuko wapi? Yuko hapa.
Bajeti iliyotangazwa ya mwaka wa 2010 hadi 2011 iliipa sekta ya afya shilingi bilioni 1 ya kuandika wauguzi, uimarishaji wa hospitali kadhaa nchini na kupewa milioni 900 ya ununuzi wa madawa ya virusi vya ukimwi ARV. Na kwenye katiba iliyopitishwa, kila Mkenya ana haki ya kupokea matibabu ya afya.
To a high and prominent growth path.
Lakini nchi zilizoweza kutimiza makubaliano ya Abuja ya asilimia 15 barani Afrika ni Rwanda, Djibouti, Liberia, Sierra Leone, Botswana na Burkina Faso.
High growth alone will not deliver all aspects of our development vision.
Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.